Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wageni wetu, kwa mujibu wa mpango wetu, atakayetupa nasaha atakazozichagua kwa dakika atakazozitaka ni mwenyewe Dhaifu Sharaf, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Kabla ya itifaki ya kumkaribisha ili atoe nasaha anazopenda kwa muda wa anaoupenda yeye mwenyewe, nifanye mambo matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mufti, kwa ridhaa yako, hadhara hii tuitumie kwa kumwombea dua Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na kwa mfumo wetu tuliozoea wa dua hapa ni ule ambao umetuelekeza mara kwa mara, uliorithiwa wa kusoma zile sura tatu. Kwa niwaombe wageni wetu wote tusomeni kwa pamoja zile sura tatu na tunuie moyoni kumwombea dua mama yetu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na baada ya sura hizo tutamuomba pia Mheshimiwa Mufti, yeye ndiye atakayeiongoza dua hiyo. Na lengo la kumwombea dua ni kwamba yeye ndiye ambaye sawabu akiwa nayo nchi inatulia, tunapata kuswali, tunapata kufanya ibada, tunapata kusoma, tunapata kutafuta riziki. Kwa hiyo tuna wajibu wa kumwombea dua. Na mwenyewe hivi karibuni ametupa msamiati unaitwa kwamba kuna watu maalum wanaitwa makhluqu tabu. Sasa sisi kumbe makhluqu tabu, kumbe lipo neno hilo makhluqu tabu. Sasa Mheshimiwa Mufti, katika dua yako unuie hao wanaoitwa makhluqu tabu, bora wabakie makhluqu tu, tabu iondoke, nchi iwe na amani. Ni wal asri li ila fi Quraish na qul a'udhu birabbil falaq a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim li ila fi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ihfadhha bima hafidhta bihi dhikra alhakim wa akhfiha an ayuni an-nadhirin alhasidin as-sahirin bima akhfayta bihi ar-ruha fil jasad innaka ala kulli shay'in qadir. Mola wetu wa haki, tukuomba muhifadhi mama yetu Ad-Doktora Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumuhifadhi na shari za wenye shari na dhamiri mbaya za wenye dhamiri zao na mahasidi mbalimbali, yeye na wasaidizi wake wote kwa ujumla, na wejalie nchi yetu iwe ya amani na utulivu na iwe na baraka na mafanikio. Wa sallallahu wasallam ala Muhammad. Alhamdulillah.
Kuna wenzetu kadhaa ambao tulipowahamasisha juu ya jambo hili walikunjua mikono yao na wakachanga. Tunaona ni vizuri pia kuitumia hadhara hii kuwaombea Mungu. Na tulipokaribia wakati wa shughuli mchana hivi mchana, ikawa bajeti yetu inahitaji wastani wa shilingi kama 600,000 kasoro. Tukamuomba dada mpenda kheri na kaka yake, na wakatupatia 600,000 kasoro. Sasa hatuoni kama ni jambo la busara kuacha kuomba dua maalum kumwombea huyu mpenda kheri dada na kakake waliotupatia 600,000 kasoro. Lakini pia tuligawa mpaka bahasha msikitini humu ili watu wachangie, na wako waliochanga 100 200, wako waliopamba.
Na wako pia waliochanga kwa roho nzuri, ile kutamani tu jambo zuri liwe, jambo limekuwa zuri namna hii. Tukisoma ile Alam Nashrah lak sadrak moja tu, tutamwomba pia Mheshimiwa Mufti aombe dua watu wa kheri hawa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab bika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya rahim al-masakin wa ya dhal quwwati al-matin ya salamu sallimna wal muslimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba wahifadhi, wajalie baraka watu wetu, ndugu zetu, jamaa zetu ambao wamejitolea kwa mikono miwili na kwa moyo uliokuwa mkunjufu kutoa sadaka kwa ajili ya kufanikisha mambo yetu haya ya sherehe za Maulidi au mazazi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi sote tuliohudhuria tubariki na tufanikishie mambo yetu. Wa sallallahu sallim ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.
Nitambue uwepo katika hadhara yetu wa Mzee Rashid Akungwa ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Maruzuku. Nitambue uwepo wake, tulimpandisha. Simama Mheshimiwa Mufti akuone kwamba sisi tunao mahusiano mazuri na serikali ya chini. Serikali ya chini kwa maana ya kwamba tunaanzia mwenyekiti kwenda mkuu wa wilaya, mtaa wa Maruzuku. Nera wa Mnyamani, mwenyekiti wetu mtaa wetu wa Mnyamani, Mheshimiwa Mufti, na mashallah tumuone pia mwenyekiti Saidi Mwikala, mwenyekiti wa mtaa wa Faru yule mwenyekiti. Na kwa hiyo tunatambua pia kwamba viongozi wetu chini tunashirikiana nao vizuri. Mheshimiwa Mufti, kabla sijaomba itifaki ya wewe kusimama, tuchukue fursa hii kwanza kukushukuru wewe kwa kutufanyia ukarimu wa kuwepo hapa Masjid Mnyamani, na watu wa kwa Mnyamani ni watu wako, una historia nao. Kwa wale ambao tu hawajui historia, ni vizuri leo niseme historia ndogo. Baada ya watu wa Mnyamani wenyewe, wazee kina Sheikh Ahmad Shomari Madenge, kina mzee Micholelo, kina mzee Suleiman Bewa, kina mzee Rajab Sultan Kikopa, familia ya Mnyamani, Marehemu Thabit nimemkuta mimi, ambao hao ndio wenye tarehe ya eneo hili. Na hata msikiti wa Mnyamani maana yake ni huyo mwenyewe Mwinyi Amani. Baada ya wao kuniomba tarehe ambayo pengine watu hawaielewi hapa, nilikwenda kwa Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali ambaye sasa hivi ni mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania. Hayo ni mambo ya miaka 20 na karibuni 25 nyuma. Nikamwendea nikamwambia, Dar es Salaam mimi nakuja na mambo yangu na ninaondoka na mambo yangu, ingawa na familia yangu hapa, lakini na mahusiano mazuri na watu wa kwa Mnyamani. Nikija Dar es Salaam nafanya mihadhara pamoja nao mingi tu. Kuna mihadhara mingi yenye historia nyingi nafanya nao, lakini kwa sasa wameniomba niwaongoze. Na Sheikh Muhammad Ayub ameshafariki na tayari nimewaambia mimi nataka nifundishe chuoni. Wasema lakini hapo watu wako wengi, kule unahitajika kutokana na historia kati yangu na Sheikh Ahmad Shomari Madenge. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali akasema kwa wale ni watu wazuri, sasa nakupa ruhusa, unaweza ukaenda. Sasa bahati mbaya watu hawajui tarehe. Kwa nini nimeona watu wa Mnyamani wanafaa wakati sijakaa nao? Nimepata maelekezo kwa ambaye yeye anaijua Dar es Salaam vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, nakushukuru sana. Nimshukuru pia kwa ratiba zake kwa sasa ambavyo ni ngumu sana, lakini akasikatakata ili leo tuweze kuwa naye. Na kama tunavyojua kesho nyingine hadhara, kesho kutwa hapumziki kwa hakika, lakini ametuthamini na sisi yuko mbele yetu. Kwa niaba ya uongozi mzima wa Masjidi Mnyamani na waumini Masjidi Mnyamani na wakazi wa hapa kwa Mnyamani, tunakushukuru sana. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru wote waliochanga baada ya kuwaombea dua, na niwashukuru wote waliohudhuria hadhara hii kiasi ambacho mmeipamba hii hadhara. Nirudie kusema kwamba mawaidha yetu ya leo, msemaji ni mmoja tu, kwa neno atakalolichagua, kwa muda atakaouchagua, Akimaliza tutamruhusu na kumwomba aingie pale ndani sababu maandalizi vizuri, na baada ya hapo tutaondoka kwa kuweka mambo yetu sawasawa hapa ili hadhara yetu iwe fupi kama tulivyokubaliana.